Leo nataka nikwambie jambo hili. Kuna watu kwenye maisha wameweza kumruhusu shetani kuingia kwenye maisha yao eti kwa sababu ya presha ya kutaka raha na starehe hapa duniani. Kuna watu kwenye maisha wamemruhusu shetani kutawala maisha yao eti kwa sababu ya kutaka msaada kutoka kwake. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba shetani hana jema, hawezi akakupa msaada zaidi tu, lazima cha moto utakuja kukipata. Watu wengi wanaoteseka, watu wengi wanaoumia na vifungo, watu wengi mpaka leo wanajuta ni pale walipoamua kujiunga na shetani kwenye safari ya mafanikio hapa duniani. Kuna watu wanatumia ilizi, kuna watu wanatumia ishara mbalimbali ili wavute utajiri, lakini waulize maisha yao ya ndani ni gharama gani wanalipa. Muda mwingine wanatamani wasingeingia, lakini mpaka leo wanajuta na hawaoni mlango wa kutokea. Wewe nataka nikwambie hivi, ukimtamani Mungu, ukamtumikia Mungu, ukamwamini Mungu, ukafanya mipango kwa kufata Mungu, chochote kile unachokihitaji hapa duniani kitakuandama kama mchanga wa bahari. Watu wengi kwa sababu ya kukosa ufahamu, watu wengi kwa sababu ya kujua na kushindwa kuelewa kanuni za Mungu, mpaka leo hawafanikiwi na wanajihukumu hapa duniani. Lakini leo nataka nikutamkie kwa jina la Yesu Kristo kwamba milango yako itafanikiwa, utabarikiwa na kuwa mtu mkuu, nyota yako itang'ara, kila chochote utakachofanya kitafanikiwa usiku na mchana. Lazima utembee na hilo neno na enda kafanye jambo lolote, na kupa uhakika litafanikiwa kuliko yale matarajio yako. Lazima ifikie hatua, acha woga, acha wasiwasi, acha kujihukumu, acha kujilaumu, acha kumwogopa mwanadamu yeyote. Hakuna yeyote wa kuweza kudhuru hapa duniani zaidi ya Mungu yeye ambaye anaweza kuondoa hapa duniani. Maisha yako ya hapa duniani, ukiacha kuogopa, una uwezo wa kufanikiwa hata bila kumwamini shetani wala kutumia vishawishi vyovyote vya kishetani ili ufanikiwe. Kuna watu wameacha Mungu, kuna watu wamekimbia nguvu za Mungu, kuna watu wameshindwa kumtegemea Mungu, leo wanajuta maisha yao yote. Wameingia kwenye mikataba mpaka leo wanajuta. Wewe ni lini utamwamini Mungu wa mbinguni ili azidi kushusha baraka na kukuongoza kwenye mafanikio? Leo naona ukifanikiwa, leo naona ukistawi, leo naona ukiwa nyota na mtu aliyobarikiwa hapa duniani. Malaika wa Bwana atashuka dakika hii na atatenda jambo. Kila makomeo yaliyofungwa leo yanaenda kufunguliwa. Kila vifungo vilivyofungwa leo vinaenda kufunguliwa. Kila vizingiti vilivyowekwa vya kufanikiwa leo vitavunjwa na kuharibiwa. Maisha yako leo yameshafunguliwa kiuchumi. Maisha yako leo yameshafunguliwa kiafya. Maisha yako leo yameshafunguliwa kwenye kila chochote unachokihitaji hapa duniani, utakipata kirahisi. Utashangaa unaandamwa na mambo mazuri ambayo hata hukutegemea. Kuna watu walikudhulumu kwa muda mrefu, wataanza kulipa kwa spidi. Kuna vitu vilipotea kwenye maisha yako tangu unazaliwa, lakini vitaanza kutokea kwa ghafla hadi ushangae. Kuna mambo yalikuwa yanakuzuia, leo yataanza kufunguka. Kuna vyeo ulikuwa unavitafuta, sasa vitakuja double double. Kuna kazi ilikuwa haipatikani, sasa zitaanza kuandama. Kuna pesa zilikuwa hazipatikani kirahisi kwenye biashara, lakini kila kitu utakachokufanya kitakuwa kinazaa mara mia. Lolote utakalokuwa unahitaji litazidi kufunguka usiku na mchana. Wewe usiogope inapotokea hiyo, amini kwamba Mungu ameshafungua malango yako. Rudi ukamshukuru yeye tu ili akazidi kubariki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba Mungu atakufanyia mambo makubwa hadi ushangae, na baraka zake zitakuandama kila uendako, na kamwe hautoteseka hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Naona Mungu akishusha neema juu yako. Tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea bila uoga hapa duniani. Dunia umeumbika uitawale wewe. God bless you. Be a shining star. Thank you.